Kila mmoja anajua kwamba uchaguzi ni jambo ambalo ni la kupita, lakini nchi inaendelea kubaki. Kwa hiyo ni chaguo letu kwamba tuwe na nchi ambayo itakuwa haina amani, nchi ambayo imeharibika, imevurugika, au turuhusu uchaguzi wa amani na haki upite ili Tanzania iendelee kubaki salama. Sisi kama Watanzania tuna haki kabisa kushiriki katika swala la uchaguzi wa kuchagua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua wabunge, kuchagua madiwani. Hii ni haki ya msingi ambayo Mtanzania anapoikosa ni sawa na kujidhulumu yeye mwenyewe. Na tumefundishwa sisi kwamba ni haramu usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa, usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Kwa hiyo kutoshiriki katika kupiga kura ni sawa na kujidhulumu. Yani unadhulumu haki yako ya msingi ya kumweka kiongozi ambaye utaona kwamba anafaa. Kwa hiyo kila muumini wa dini yoyote ile aone kwamba kushiriki katika uchaguzi ni jambo la wajibu na ni jambo la msingi sana ili kuchagua kiongozi.